Leo nakuletea listi ya watoto wa mastaa ambao wamefanana sana na wazazi wao wa kiume. Yaani kiufupi wamechukua sura za baba zao, japo wengi huwaga wanaweka pingamizi, wanasema wengine wamefanana na mama zao, lakini bila kufikiria sana, kuumiza kichwa. Ukiwaona tu hata kwa mara ya kwanza ukiona sura zao unaona kabisa kwamba hawa wamefanana na baba zao. Kwa hiyo hapa tutaanza kuwatazama, na huyu ambaye unamuona hapa kwenye picha ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, Mkenya na Mtanzania, kwa maana kwamba ana damu ya Kenya na Tanzania. Mama yake ni Mkenya, baba yake ni Mtanzania. Huyu anaitwa Naseeb Junior. Kama ambavyo mnafahamu, jina la Diamond Platnumz ni Nasibu. Kwa hiyo ameitwa Naseeb Junior, inamaanisha kwamba Diamond amejizaa mwenyewe kiufupi. Yaani kafanana naye mpaka wamefanana tena. Anapendwa sana na familia ya Diamond. Akija Bongo waga anamsumbua sana Mama Dangote. Anaitwa Tom Kaka, anaitwa Tom Kichwa, yani kachukua kichwa cha Diamond, pua ya Diamond, macho mpaka midomo, kila kitu kafanana naye, mpaka swaga unaona, japokuwa ni mtoto mdogo huwezi kuziona swaga moja kwa moja, lakini Diamond mwenyewe anaelewa kabisa kwamba amefanana na mtoto wake, yani wamefanana sana. Na nadhani kwenye list ya watoto wa Diamond huyu Naseeb Junior ndo kafanana naye sana, japo nimeona kuna baadhi ya watu wanaanza kusema sasa hivi mtoto kadri anavyozidi kukua anaenda kwenye sura ya mama yake nini, comment za watu wanazungumza hivyo, lakini kiufupi hatuwezi kuondoa ule utambulisho kwamba Naseeb ndo mtoto pekee ambaye amefanana zaidi na Diamond. Wengine kafanana naye, lakini huyu amefanana naye sana, yani ni kama mapacha. Alafu kitu kingine, wanasherehekea birthday siku moja, wana majina ambayo yanafanana, wanasherehekea birthday siku moja, na ukiangalia mionekano yao inaendana kinoma noma. So tumeanza kumtazama Naseeb Junior ambaye amefanana sana na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. So baada ya kumtazama Naseeb Junior, mwingine ambaye ameingia kwenye listi ni mtoto wa Platform na Muna Love, anaitwa Testimony. Hapo mara ya kwanza kama kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo, wengine wanasema ndio, wengine wanasema ni hapana, lakini Platform alikuja kuzungumza mwenyewe kwamba amepata mtoto na Muna Love. Na ukiangalia huyo mtoto sura ya Platform inakuja kabisa, unaiona ule weupe, macho na kila kitu wanafanana kinoma noma, japo mtoto ni kama ana muonekano wa kizungu fulani hivi, kwa sababu baba yake ni mweupe, mama yake ni mweupe, so amechukua ule muonekano wa kizungu kabisa. Unaona kabisa hii ni sura ya Platform inakuja moja kwa moja. So Testimony ni miongoni mwa mtoto ambaye amechukua sura ya baba yake kwa asilimia zote, au sio? Baada ya kumtazama Testimony, mwingine ambaye ameingia kwenye list ni mtoto wa Diamond pia na Zari the Boss Lady Tiffah Dangote ambaye ni firstborn wa Diamond Platnumz, mtoto wa kwanza kabisa. Yani Diamond alikuwa kama anaota, kwa sababu aliwahi hata kuimba nyimbo wanawake ambao anawapata, anajiuliza nani ambaye atakampenda atampa hata mtoto. Kwa hiyo Zari akaja kumbariki Tiffah Dangote kwa mara ya kwanza kabisa, Diamond akaanza kuitwa baba. Na kitu kizuri zaidi, Tiffah anavyokuwa sasa hivi ndio sura kama baba yake inapotea, lakini alivyokuwa mdogo, alivyoanza kuonekana, Diamond alijifeel proud kuona mtoto katoka na kafanana naye kwa asilimia kubwa, japo hapo unaweza kuona midomo haijapotea, pua na macho ni ya baba kwa asilimia zote. Yaani unamuona kabisa hapa Diamond Platnumz. Ukitaka kuamini hilo, picha ambazo wanaonekana kwa pamoja, unaweza kuona picha kama hii hapa, sura ya Diamond unaiona kabisa, japokuwa sasa Tiffah ndo amekuwa wa kike, hawezi kufanana naye moja kwa moja kwa vitu vyote, lakini sura ya Diamond ipo hapa. Huyu Prince Nillan kafanana naye kwa mbali, swaga sana ndo kachukua, lakini muonekano sio kivile kama ambavyo wamefanana na yule Naseeb na huyu Tiffah Dangote, na ndio maana akaitwa Tiffah Dangote. Wamefanana kinoma noma. Sikumbuki kitu cha mwisho ambacho Tiffah amekichukua kutoka kwa mama yake Zari the Boss Lady. Muonekano wake kwa asilimia zote ni muonekano wa Diamond. Hata akija hapa Bongo hilo analifahamu, watu wanamwambia kwamba kafanana sana na baba yake Diamond. Kwa hiyo Tiffah Ameingia kwenye listi, tumemtazama hapa, miongoni mwa watoto ambao wamefanana sana na baba yake. Ukiachana Tiffah Dangote, mtoto mwingine ambaye amefanana sana na mzazi wake ni Jaden Vanny. Kafanana sana na baba yake kuanzia mwili, unajua mwili wa Rayvanny namna ambavyo ulivyo, seli za kutembea, lakini pia hata lifestyle ambazo anaziishi Jaden Vanny ndio zile ambazo anaziishi Rayvanny. Vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi akitamani kuvifanya, kuimba na vitu vingine pia ametoa kutoka kwa baba yake Rayvanny, japo kachukua rangi kidogo kutoka kwa mama yake Fahyvanny, lakini muonekano kwa asilimia kubwa kauchukua kutoka kwa baba yake. Wenyewe wanakuwa kama washikaji hivyo wakiwa kwa pamoja, wata enjoy namna ambavyo waga Rayvanny anakuaga na mtoto wake wakiwa kwa pamoja, mazungumzo yao na kila kitu ambacho wanakifanya. So kachukua mpaka macho yani. Yani hawa mastaa wa Bongo inabidi watuambie wana kitu gani, kwa sababu watoto wanakuwa wanafanana nao sana hawa mastaa wa kiume. Kuna namna wana wafilisi mastaa wao wa kike ambao wanakuwa wanazaa nao au wazazi wenzao ambao wanakuwa wanazaa nao. Watoto wanachukua mionekano yao kwa asilimia zote yani. Baada ya kumtazama Jaden the Greatest, mtoto wa Ray na Johans, pia kafanana sana na baba yake. Kwanza ukimwangalia anaanza kuwa mrefu mapema, yani mtoto mdogo lakini kaanza kurefuka haraka. Kwa hiyo anachukua muonekano wa baba yake ule wa asilimia zote. Unaweza kuona hata ana kamwili hivi tofauti na ule mwili wa baba yake. Japo sasa kwenye rangi ndo tunachanganywa sasa, tunavurugwa yani, hatuelewi kachukua rangi kutoka kwa nani, kwa sababu Ray ni mweupe, anakunywa maji sana, na mama yake ni mweupe ile noma, yani ni mweupe kinoma noma. Labda tunaweza tukasema kwamba rangi ndo kachukua kutoka kwa mama yake, lakini muonekano wake kiujumla kachukua sana kutoka kwa baba yake Ray Kigosi. Unaweza kuona hata mashavu hayo na kila kitu ambacho kinaonekana kwake amebase sana kwenye upande wa baba. So wa mwisho ambaye tunaenda kumtazama ni mtoto wa Kusa anaitwa Nono, na hapa tutamuona kwenye page ya Aunty Ezekiel kwa sababu ni miongoni mwa mastaa ambao hawajawahi kuwatengenezea page watoto wao. Kwanza kuna huyo mtoto mpya ambaye amezaliwa, of course amezaliwa hivi karibuni, anaitwa Zara, ni mtoto wa Kusa. Kwa hiyo huyu pia ambaye amezaliwa sasa hivi kafanana naye, lakini lengo letu ni kumwangalia Nono ambaye ndo kafanana naye zaidi kuliko huyu ambaye amezaliwa sasa hivi kwa sababu ni wa kike. Nono ni huyu hapa sasa, huyu Bisho mpya, mtoto wa Kusa na Aunty Ezekiel wamefanana kinoma noma, yani wamefanana kwa asilimia kubwa. Nadhani hapa kwenye picha ndo anaonekana vizuri zaidi, japokuwa mashavu ni ya Aunt, lakini sura kiujumla, rangi, unaona rangi kachukua kutoka kwa baba yake, na watoto wa Kusa wote wanachukua rangi kutoka kwa baba, hawachukui rangi kutoka kwa mama kabisa yani. So hawa ndo ambao tumalizia list siku ya leo. Niambie ni yupi ambaye unaona kafanana zaidi na mzazi wake kwenye sehemu ya comment.